Mizani. Je, unaifahamu mizani? Na hii ndiyo mizani yetu.
Turbat Karbala, udongo wa Karbala una mambo mengi sana. Tiba imewekwa katika udongo wa Karbala, kwamba mwenye kutumia udongo wa Karbala anapata shifa min kulli dai. Al-Imam Jaafar Sadiq ananukuu katika kitabu Usul Kafi juzuu ya pili ukurasa wa 662 hadithi namba 9. Al-Imam Jaafar kuna riwaya inanukuliwa anasema, akli turabu haram, kula udongo ni haramu, ka akli dam, kama kula damu, walmita, na mzoga, walahmul khinzir, na kula nyama ya nguruwe. Mtu mwenye kula udongo ni sawasawa amekula damu, amekula mzoga au amekula nyama ya nguruwe. Imamu anasema illa turbatul Husayn, isipokuwa udongo wa Imam Husayn tu, fa innahu shifaun wa dawaun min kulli da'in, ni tiba na ni dawa kwa kila maradhi. Udongo wa Karbala ambao umefanywa, Imam hajasema udongo wa Madina, amesema illa turbatul Husayn, hajasema illa turbatu Rasulillah, udongo wa Mtume Muhammad, illa turbatul Imam Ar-Ridha, illa turbatul Imam Ali fi Najaf. Amesema ni udongo wa Imam al-Husaini tu ndio ambao ni dawa ya kila maradhi. Lakini udongo wa Imam al-Husaini sio kwamba ni tiba ya kila maradhi, bali ni mustahabu mtu akiwa anasafiri anakwenda safari abebe udongo wa Karbala kwa ajili ya kuondoa hofu katika safari. Ni mustahabu katika udongo wa Karbala mtoto anapozaliwa apakwe. Ni mustahabu katika udongo wa Karbala maiti baada ya kuoshwa afanyiwe tahnith kwenye viungo vya sijida kwa udongo wa nini? Wa Al-Husaini alayhi afdalus salati wassalam.
حسين للبقيع أتى يحييها. حسين.